Barabara kabisa mpenzi msikilizaji, leo tutakuwa tunakuletea mchuano baina ya timu ya Arsenali na Bournemouth. Kwa mchezaji yule mwita Oliver Giroud anajaribu kuachia, lakini ndio hivyo bado mpira unazidi unatoka nje, itakuwa ni goal kick ile kwenda kuchezwa elekezwa mlango wa timu ya Arsenal.
For many, a football fan, Georges Waka is a familiar name. Georges' interest in football began at a young age.
My passion for football started back in 1993, 1994, when I discovered that I was a good goalkeeper back in primary. I remember when I was in class 8, I was selected as the best goalkeeper in Western Province to actually play for the team between Kakamega Province and other Kakamega District and other districts.
When his budding career in football was brought to a sudden halt due to injury, Georges found another way to still be around matters football.
I remember in Form 3, I broke my right hand. That's when my dream ya kucheza mpira nikaanza kuachana nayo. There was a time when I was in secondary school, I remember that was we had some interclasses matches being played, and I decided I was not going to play for my class. That's when I decided to commentate. I just went to the deputy headmaster and requested for microphones. Then he ordered the guy who was in charge of entertainment to give me the staffs. So we went, connected the staffs, and I started commentating. By the time, I think I used like 5 to 15 minutes to commentate, and one of my English teachers came out and said that, told some of my students, my fellow students, that you guys, wachaneni na Waka, because this guy is already employed. Mkiendelea kaa na yeye, and the way he's doing that stuff, huyu ni kama ni mtu mwenye ashapata kazi. Then the villagers wa area walikuja wakapack, they were asking, hey, mpaka interclasses mmetuletea mtangazaji kutoka kwa radio. That's when I realized, oh, so I can do this stuff.
On commenting, especially matters football, one has to do enough research and preparation prior to the games.
You need to research. That's the first thing you have to do. Lazima uresearch, lazima ufanye upekuzi. Because without that, ndio utasikia mtangazaji anapiga kelele kwa studio, hana information. Mpira ukatoka nje, ama pengine taa zizime, he'll have nothing to say. Ataanza tu, stima zimepotea, kwa hivyo tupate breki. And you see, with football commentary, hata kama nini kinafanyika, you must keep your listener hapo hapo. Lazima umake sure hatoki. Na the first thing yenye utafanya asitoke ni nini? Lazima ukuwe na history. Lazima ukuwe na the current things that zimekuwa zikihappen. Maybe Rooney amepata mtoto. Lazima utuelezee Rooney alipata mtoto juzi, na huyu mtoto pengine alizaliwa akiwa na kilo fulani fulani. Then unaleta utani kidogo. Kumbe hawa jamaa bwana hawachezi mpira uwanjani peke yake, pia huku kwingine wanacheza mpira, ndio maana kashapata mtoto. Ushaona?
The hallmarks of a good commentator is adaptation, and Georges knows this, and this is why he can commentate on any football match presented to him.
You wake me up today and tell me to commentate a match between, let's talk of maybe South Arabia and Egypt, I'll do it. As long as I have the lineups, I'll do it. And I won't make mistakes. Ona, it's all about preparation, your preps. If you just did your preps well, there's nothing that can be that difficult in a football commentary.
Commentating is a pretty daunting task, and the challenges are numerous, but Georges takes it all in his stride.
The first thing you can get to the studio, as I told you before, unapata internet haiko. Ama uko studio, umerely kwa TV, because hiyo screen ndio unatumia. Na maybe hiyo screen ilikuwa ni line moja, alafu inakatika ghafla na mlikuwa mjalipa, na ni weekend. You can imagine management haiko, watu wa accounts hawako, ni weekend. Nini imeenda? Challenges zingine zenye utapata ni pengine unaweza kuwa unakuja job, kitu kinakufanyikia kwa njia. Na mpira hauwezi ukadanganya. You cannot record a football commentary. You cannot record that ati ukuje useme nitaicheza kesho na nisikuje kazi. You cannot. Mpira ikianza, imeanza. Listeners washa tune in. Wakifail kusikia hiyo mpira, wanaenda kwa station nyingine. Meaning you are killing your brand. Already when you start developing a brand, you must always be there. You must always give them what they want.
For Georges, it all began as a passion, but he knew at some point that professional training would be an added advantage, and so He went back to school.
After joining Radio Jambo, nilikuja nikaenda Kenya Institute of Media and Technology. Penye nilikuja nikafanya my diploma. But bado sijapanda ngazi kupita hapo. Maybe in future ama hivi karibuni, pengine nikisha mambo yangu yakishatulia, I could be going for higher education.
Asante sana mpenzi msikilizaji, ngoma inakamilika hapa, Arsenali 2 Bournemouth 0.